Kuna kitu unacho kinahitajika mahali ambako wewe bado hujulikani. Unamhitaji mtu wa kukutambulisha, na watu wa namna hiyo hawapatikanagi kirahisi. Yusufu alikutana na mtu huyu gerezani, akamtafsiria ndoto, akamwambia ukienda kwa mfalme nikumbuke, akamsahau. Siku moja wakati mfalme anaongea, tatizo limetokea ikulu, akamwambia mfalme, usipate shida, kuna mtu anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu akija hapa atakusaidia. Kwa nini? Yule mtu alitumika kumtambulisha Yusufu mahali ambako Yusufu asingepata nafasi ya kufika. Inawezekana kuna mtu yuko hapa unahitajika ikulu, kuna kampuni inakuhitaji, kuna mahali unahitajika, lakini unahitaji mtu wa kukusemea. Hebu mtu mmoja aseme, Mungu niinulie mtu wa namna hii. Sema tena, Mungu niinulie mtu wa namna hii. Unahitaji watu wa namna hii kukusemea mahali. Ukisoma habari ya Sauli, Paulo, Barnaba ndio alimsemea kwa kanisa. Watu walipomwona Sauli wakamkataa, wakasema muuaji hatufai. Lakini Barnaba akatokea akasema, jamani, huyu brother Saul ni mtu mzuri. Kwa nini? Alimsemea. Kuna watu wanakuhitaji kukusemea. Kuna mahali utachukua muda mrefu sana kufika kama hakuna mtu ametangulia kusema kwa niaba yako. Unahitaji kufika sehemu umwambie Mungu, naomba uniinulie watu wa kunisemea. Thank you so much. Naomba uniinulie watu wa kunisemea. Hebu mzungumzie Yesu. Kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yesu anakuja namna hii, afu Yohana Mbatizaji anasema kuna mtu anakuja mkubwa kuliko mimi ambaye hata sistahili kulegeza kamba za viatu vyake. Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kukusemea. Naomba unisikize vizuri. Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kukusemea ni watu ambao unatakiwa kuwa replace, kuchukua nafasi zao. Usifikiri itakuwa rahisi. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alichokuwa anasema ni kwamba sasa hivi umaarufu wangu utapungua, atakuja mwingine ambaye atakuwa maarufu kuliko mimi. Watu wa namna hiyo hawezi kusema tu hivi hivi mpaka Mungu ameshughulika nao sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati lazima umwambie Mungu, nahitaji watu wa kunisemea mahali. Kuna mahali siwezi kufika, nahitaji watu wanitaje. Kuna watu mna vipaji hapa, lakini anahitajika mtu mmoja tu wa kukusema mahali. Akasema, aisee, kuna mtu anaitwa fulani na fulani, unamhitaji mtu wa namna hii. Akikutaja tu maisha yako yamebadilika.